Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Njoo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unasoma form ngapi? Form 3. Naweza nikakupa mic nyingine ambayo ina nguvu. Form 3 shule gani?
Boys.
St. Boys. Kwa nini sasa hivi hauko shule?
Ndio.
Ulikuwa sumbua.
Nilikuwa ninasumbua.
Unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia maumivu kwenye mbavu.
Umeenda hospitali?
Ndio.
Wakasemaje?
Waliamua kusema ni asthma.
Mara ya kwanza?
Walisema ni asthma.
Mara ya kwanza?
Walisema ni asthma.
Leo mnatupunguzia anointing ya Mungu leo. Mara ya kwanza sema ni asthma.
Ndio.
Mara ya pili?
Bado haijasema kwamba daktari ni asthma.
Okay. Imekuanza lini? Umezaliwa nayo?
Ndio. Ndio.
Okay, fungua macho yako. Mwambie Mungu Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo.
Naamuru katika jina la Yesu kuanzia kwenye mzizi,
Kuanzia kwenye mzizi, kuanzia kwenye chanzo cha shida hii, ninaamuru kila kitu ambacho hakikupandwa na Baba yetu wa mbinguni king'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo, king'oke sasa kwa damu ya Yesu Kristo, king'oke sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, king'oke sasa kwa neno la Kristo.
ninaamuru kila kitu ambacho hakikupandwa na Baba yetu wa mbinguni king'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo, king'oke sasa kwa damu ya Yesu Kristo, king'oke sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, king'oke sasa kwa neno la Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Ng'oka! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oka! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo. Be healed from now. Yes. Kuna nguvu ya uumbaji ambayo imeshuka saa hii. Kiko kitu kinaumbwa huku ndani ili hii shida isiwepo tena kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo. Amen. Unaitwa nani? Faraja. Unajua kuna kitu umefeel wakati tunakuombea. Ni nini?
Miguu yako au miguu fulani inatoka.
Kama vile
Kitu fulani kinatoka
kitu fulani kinatoka. Okay, kilikuwa kinatoka mfano wa hewa au mfano wa nini?
kama vile mwili kusisimka.
Kama vile mwili kusisimka.
Ndio.
Okay, lakini kile kitu kimetoka kuanzia wapi? Kilikuwa wapi?
Maeneo ya
Maeneo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kitu gani ambacho ukifanya kilikuwa unahisi maumivu kwenye kifua au wakati mwingine unabanwa kama pumu hiyo?
Kama kazi nzito au nikiwa kwenye sehemu zenye joto sana baridi.
Sasa hivi usikii hiyo hali ya maumivu?
Imeshatoweka. Imeshatoweka.
Imeshatoweka.
Ndio.
Kwani wakati tunaomba na wewe ilikuwepo?
Maumivu.
Okay. Sasa hivi usikii tena.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Come out! Come out! Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Achia mwili. Achia mwili. Kuanzia kwenye mzizi, kwenye chanzo chako. Tunakuua kuanzia hapo. Tunakukata kuanzia hapo. Tunakukausha kuanzia hapo. Come out! Yes. Yes. Ile roho ndio hii inaachia. Asante Bwana Yesu. Imeng'oka kuanzia kwenye mzizi. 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 Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, udhaifu wote, mauti inaachia. Maana ni pepo la mauti, lakini lilikuwa na mzizi wake. Agano ndio linang'oka sasa kwa jina la Yesu Kristo, linang'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Come out! Yes, Lord. Asante Bwana Yesu. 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 Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Sijui nani amekuja naye huyu, lakini ni kama alikuwa anatembea na mauti. Yaani mauti ni roho yenye kuvaa mwili kabisa, mfano wa mtu. Yes.
Kauka katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani amekuja naye? Ukitembea na yule aliyekuwa mwanzo, sio huyu, utashangaa unakuwa mzito hata kutembea. Kama mahali pa kufika dakika 10 utafika dakika 30 au 40, kwa sababu unatembea na maiti na mauti. Vipi?
Sawa.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Tofauti gani unasikia?
Sasa hivi nimekuwa mwepesi.
Kwani ulikuwa mzito?
Ndio.
Okay, nini kilichofanya uwe mzito?
Nilikuwa nasikia kichwa kinauma, kizunguzungu, mara kwa mara, nilikuwa siwezi kukaa nika concentrate wakati nafundishwa shuleni. Sasa hata nikifeli kidogo nafikiria kujiua. Sina amani kabisa.
Mmesikia nachosema? Hawajasikia kwa sababu maiki zinasumbua. Unaweza kuondoka nayo hiyo ukaja na maiki kama hii.
Nilikuwa si concentrate kabisa nikiwa nafundishwa shuleni. Hata nikifeli natamani kujiua kwa sababu naona sina faida yoyote.
Yaani akifundishwa haelewi. Kwa kuwa haelewi anatamani kujiua.
Okay. Sasa hivi unajisikiaje kichwa sasa?
Najisikia vizuri, tofauti kabisa na mwanzo. Ndio.
Okay. Kichwa kimekuwa,
Kinakuwa chepesi, naona kama sifikirii vitu vingine.
unaona kama
Sifikirii. Maana kuna muda pia nikiwa nasoma nakuwa siko kabisa kwenye kuja kusoma, yani vitu tofauti vinakuja kichwani kwangu, yani kama nitafute mtu niwe naye
utafute mtu uwe naye wa nini?
kama girlfriend.
Okay, ili akusaidie nini sasa?
Sijui, najikuta tu nimefikiria hivyo, yani nakuwa sina kabisa ya kusoma, yani nikiacha hapo hivyo nakuwa niko tofauti, nikiacha kusoma. Ila nikishika tu na daftari ndo nakuwa niko hivyo.
Okay, ulishajaribu kujiua
Ndio.
mara ngapi?
Mara moja
Lini?
jana.
Jana.
Ndio.
Ulijaribuje kujiua?
Nilichukua kisu.
Ulichukua kisu alafu
Ndio. Nikataka kujichoma.
ukataka kujichoma.
Ndio.
Ulitaka kujichoma wapi? Kwenye kucha?
Shingo.
Kwenye shingo?
Ndio.
Mbona hujajichoma sasa?
Mama alikuwepo akanizuia.
Akakuzuia.
Ndio.
Ndio ukamkata mama badala ya kujichoma. Ukamchoma mama.
Sikumchoma. Alishika kisu.
Alafu ndio ukamkata.
Sijui kama ningemkata maana sikuwa nafikiria kabisa hata kama kuna mtu kaa.
Kwa hata hujui kama mama yako kile kisu ulichotaka kujiua nacho ulimchoma nacho mama.
Ndio.
Hujui hiyo. Unasoma wapi?
Arusha Sekondari.
Arusha Sekondari.
Ndio.
Form ngapi?
Form 3.
Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Come out! Kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Come out! Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Come out! Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Kutokea ili sweta alikuwa ana, nikamuuliza hilo sweta lakini umepata wapi? Akasema nimepewa na rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yako ni mwanaume? Akasema hapana, ni mwanamke. Nikamwambia umepewa lini? Akaniambia nimepewa juzi. Nikamwambia kwa nini upewe hilo sweta ukalivaa? Maana siku nilimkuta kwenye pochi, sijaweza kumuuliza. Sasa jana akalichukua akavaa akaenda nalo shuleni. Nikamuuliza hilo sweta la pili umepata wapi na sweta lako umeacha nyumbani, mimi nimelichukua hilo lingine la nani? Akasema nimepewa na rafiki yangu zawadi ya birthday yangu. Ndio nikamuuliza huyo msichana nani amekupa, ni msichana mwanaume? Akaniambia ni msichana. Kakupa kwa nini? Akaniambia amenipa tu kama zawadi. Kwa hiyo jana ndio umelivaa? Akasema yeye. Alipofika akalivaa kwenye pochi. Basi kusemeshwa tu kidogo ndo akaanza ile farakano. Kwenye katika kuomba ndo wakasema kwamba ili sweta alipovaa tu akavaa vitu vyote. Kwa hiyo tuangalie sana watoto wetu jamani, wanapopewa vitu shuleni tuhakikishe kwamba ni vitu vya aina gani. Kwenye sweta kama hii ndio limefanya vitu vyote hivi.
Amina. Umeona mama ambaye anafuatilia watoto. Maana fikiria kijana sijui kazima, sijui kapewa sweta, akapewa zawadi.
Mpa zawadi.
Na alipovaa tu hilo sweta akawa amevaa ile roho. Mnamkumbuka yule binti mwingine juzi ambaye Mungu alimfungua hapa wa Saint Teresa, ambaye alipewa nini kuvaa? Na? Alipewa culture kuvaa na mwanafunzi mwenzake. Alipoivaa tu ile culture akadondoka hapo hapo akazimia. Akaja kuamka kesho yake mchana saa 6. Kwa kazimia kutoka ule muda wa saa 4 sijui asubuhi ile walipokuwa shuleni, kaja kuamka kesho yake mchana. Ndio maana ni muhimu sana. Mimi sijui kama una tabia ya kufuatilia begi la mtoto wako la shuleni, vitu gani ambavyo viko humo ndani amebeba, au pochi anayoenda nayo shule, au vitu anavyovaa akienda na kurudi. Muhimu sana.
Sababu alivyorudi ilikuwa ni fujo kwenye nyumba.
Amen. Mungu amemfungua. Mwambie Bwana Yesu asante.
Jina la Bwana libarikiwe. Weke mkono wako hapa. Yes. Mwingine weka kifuani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. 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 Asante Roho Mtakatifu kwa operation hii.
Asante Roho Mtakatifu kwa operation hii.
Kwa operation hii. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Yes, unajua kuna roho ilipandwa huku ndani alafu ikatoka huku inapenya kwa watoto. Roho Mtakatifu anataka, yes, anasio anataka anaivua, anaing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Anaing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Anaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo.
Anaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo.
Anaing'oa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Anaing'oa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ng'oka
Ng'oka
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Josephine.
Josephine.
Yeah.
Yule ni kijana wako?
Yeah.
Mtoto wako ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yeah.
Okay, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Na hiyo shida aliipata toka akiwa mtoto, toka alipozaliwa.
Yeah. Toka alipozaliwa alikuwa na masaa kadhaa akaanza kubanwa. Kwa hiyo akaanza kubanwa na kifua.
Akaanza
Nikamwambia
masaa kadhaa tu alipozaliwa.
Yes. Kwa hiyo akasema nimnunulie Ampiclox. Ile antibiotic fulani hivi akaitumia. Lakini toka amekuwa akawa anapata pneumonia mara kwa mara, anachomwa sindano, lakini sasa hivi naona inazidi kusumbua kwa sababu imefika kwenye level ya asthma. Na juzi alipoenda wakampa inhaler, nikasema usiitumie kwanza, hebu kwanza twende tukamuulize Mungu. Yeah.
Mama, seriously nakwambia hii shida ilipenya, ilitokea source yake ilitoka huko kwako.
Naam.
Yes. Walipoattack wakati ukiwa na ujauzito wake na alipozaliwa ikawa hiyo imekuwa connected kwake. Na hii kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anaondoa hapa kwenye kizazi upande huu wa kulia kilikuwa ni kitu ambacho ndicho kilikuwa kipo connected na hiyo shida aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Amen. Ndio maana ungeona tungeomba na yeye kama hivyo ambavyo tumeomba na yeye, imeondolewa kabisa.
Amen. Ndio.
Baadaye wangeweza kupata nafasi kutokea huku kama kule kwenye source kusingeondolewa.
Ndio. Ndio.
Na Mungu ameondoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akubariki. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina. Haleluya.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Hii ni mizimu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toka! Toka!
Toka katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hii nguvu ya uumbaji iumbe kila kitu kuwa kipya.
Iumbe kila kitu Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Charles.
Charles.
Charles Paul.
Okay. Charles, unafeelije Mungu alivyokufanyia sasa hivi?
Naam.
Nini ambacho unahisi ndani yako?
Mimi baada ya kusema nguvu ya mizimu, ni kweli usiku nimeota kama ni nyumbani tunachinja, lakini tunamzika mtoto mdogo usiku wa leo.
Hebu rudia. Sorry.
Yaani baada ya kusema mizimu, naona kama ni Mungu amesema nayo, kwa sababu usiku wa leo nimeota kama ni huko nyumbani tunachinja, lakini tayari baada ya kuchinja tunazika mtoto mdogo.
Asante Roho Mtakatifu. Ameondoa hiyo nguvu ya mizimu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ameondoa hiyo nguvu ya mizimu ndani yako, lakini sio ndani yako tu, kwenye boma na eneo ambalo mmezaliwa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa hiyo hali ya mauti, iwe ni ya mtoto, iwe ni ya mtu mzima, tunaifuta, tunaicancel katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyinyi mizimu na roho za wafu, hamna nafasi kwenye hii familia, hamna nafasi kwenye hii nyumba, hamna nafasi kwa hawa watu katika jina la Yesu Kristo. Hata kufuata mmoja wao, hata kama mlikusudia kwamba ajiue, hata ujiua, hata kufa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, awaye yoyote kwenye nyumba na familia yao, hata kufa, hata kufa, hata jiua, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ndiye kaka yako yuko hospitali?
Mdogo.
Ni mdogo wako? Anaendeleaje?
Basi anaendelea vizuri.